Coffee. Nilikuwa nimetaja kidogo ile kazi tumefanya ya kahawa, sababu pale kahawa kulikuwa na cartels, tumeondoa pale kwa kahawa. Kuna mtu mmoja alikuwa na leseni ya kusiaga kahawa, ya kununua kahawa, na ni broker wa kahawa na ni marketer huko nje. Sasa tumesema kila mtu awe na one license, leseni moja, either broker ama miller ama marketer, lakini huwezi kuwa wewe ndio kila mahali. Vile vile tumetafuta masoko kule nje, vile vile tumepeana fertilizer, hata kama bado haitoshi na haikuji kwa muda unaofaa, tutaongeza bidii hapo, na tumetafuta mbegu for new bushes. We want to generate new bushes, ndio tutoe uzalishaji kutoka kilo 2 ama 3 kwa mti mmoja wa kahawa to 10 kilograms, and it is possible. Na hiyo bidii tumeweka, ndio umeona kahawa sasa kilo moja ya kahawa ni kati ya shilingi 120, 130, sehemu zingine huku Central 140, 150. Na mimi nimesema ya kwamba nitarudi hapa tuongee na coffee farmers, kwa sababu kuna mambo mengi ambayo tunatarajia hapo mbele. Tutatoa pesa mwaka huu pia ya kumodernize equipment ile inatumika kwa coffee factory, kwa sababu ni mzee, so that we make sure that we increase productivity. Bei ya kahawa inasonga ikienda mbele, and we want it even to approach 200 kilos, 200 shillings per kilo. Kwa hivyo mimi nimemaliza. Leo ni siku ya harusi na nataka tukubaliane. Mimi nataka tukubaliane. Tukubaliane vile mheshimiwa amesema, na mimi na wale viongozi wengine like-minded leaders kutoka area hii yetu ya Central. Sisi tuwe watu wa bidii, wananchi na viongozi tuwe watu wa bidii, na tusiingie katika siasa ya kuharibu mali ama siasa ya kufunga barabara. Hiyo siasa haisaidii. Hata tukiwa na shida ama tukiwa tumekosewa na viongozi, tutafute njia ya kuleta malalamiko yetu, kwa sababu wakati unachoma biashara ya mtu, huyo ni jirani yako. Wale vijana ama wasichana wameandikwa hapa ni vijana wetu, ni watoto wetu. We must have a culture of work and respect for private property. Ndio kwa sababu nilikuwa nimekwazwa kabisa wakati niliona kufunga barabara, kuchoma manyumba. I've never seen that in Central Kenya. This is the first time. Ilikuwa mambo tunasoma tu kwa magazeti. So mi nawaomba tukubaliane tuende hiyo safari. Na hiyo sio kusema huwezi kuwa na maoni tofauti. Kama hutaki kiongozi, ngoja wakati wa kura utamfukuzia huko. Kwa hivyo mimi nawashukuru sana, sitaki kuzidi kutoka hapo. Wakati niliona hapa Central for the first time ati kuna wananchi wanachoma mali ya wengine, ati kwa sababu kuna siasa hapo, watu wanachukua kibiriti na petroli, unaenda unachoma duka ya mtu ambaye labda ameomba loan, ameajiri watoto wetu watano pale, unachoma ati kwa sababu umekosana na mtu fulani, mambo ya siasa. For the first time, and I've been around for a long time. Yeah. Msinione hivi, mimi sijaanza jana. Yeah. Ni vile siongeangi sana. Unajua kuna watu wako na maringo mingi, wanaongea kama dunia hii ni yao, na hii dunia si ya mtu, dunia ni ya Mungu. Kweli ama si kweli? Si dunia hii ni ya Mwenyezi Mungu? Mimi nimekuwa around na mimi nilisoma siasa ya mzee wetu ambaye alipumzika, anaitwa Mzee Mwai Kibaki. Nilimsoma nikiwa kijana wake, na alitufundisha siasa nzuri watu wa area hii ya Central Kenya, ya kwamba there is time for everything. Number 2, heshima sio utumwa. Number 3, sio lazima tukorogane ndio ati sasa tutambue nani maarufu. Mzee Kibaki marehemu alitufanyia kazi kubwa, na sisi tunajivunia hii barabara ambayo saa hii tunakamilisha huko mbele. Si ilianzwa na Mwai Kibaki ikiwa Thika Road huko Nairobi, ikafika mpaka Kenol.
Si Uhuru Kenyatta ndiyo sasa alisukuma kutoka pale Kenol akaanza kusongesha huku. Lakini hao viongozi wetu wote, Mzee Mwai Kibaki na Rais mstaafu Uhuru Kenyatta, hakuna siku hata moja walitufundisha uchokozi, vita, kuchomania manyumba na siasa ya fitina. Nikiongea ukweli mniambie ni ukweli. Si ni ukweli? Yeah. Hakuna siku wametufundisha hivyo. Na walitufanyia mambo makubwa bila hata kuongea. Sasa hata sisi saa hii GK yako hapa ni mbunge wetu, ule mwingine ako pale, mimi niko hapo saa hii, mimi ni deputy president saa hii. Mimi nataka hii miaka imebaki hapa ile nimeshikilia, wakati tunakuja kuomba kura huku Kirinyaga, nataka wananchi wa Kirinyaga waniulize, kama naibu wa rais, ile miaka ulikuwa naibu wa rais, ulitusaidia tukapata maendeleo gani hapa Kirinyaga na hapa Ndia? Si ni kweli? See, that is the test of leadership. So that's what I'm struggling to make sure that I work with your leaders and push as many projects as possible, programs as possible, so that we can have an explanation ya kuambia wananchi wakati ukifika. Kwa hivyo mimi nawasihi tukae namna hiyo, na mimi nasema viongozi wote wapewe heshima. Hakuna mambo ya kupigia mtu kelele. Ule mtu hutaki, wewe kimya, usiende mkutano yake. Wewe ngojea mkutano ya mtu yako, si ndio?
Nishukuru Rais ukimuunga mkono kwa mambo ya stima hapa kwetu Ndia constituency. Your Excellency, tutakuwa constituency ya kwanza hapa kwa mlima kuwa tuko connected 100% in the next one budget. Tutakuwa tumemaliza mambo ya stima sisi. Tumebakisha a few pockets na hiyo tutamaliza ukituunga mkono na ukitupatia support yako. Ya pili ni kushukuru kwa sababu kuna projects zinaendelea. Tuko na mahali hapa chini, mahali tulikuwa hapo chini kidogo, hii area yote inaitwa Kiamuguongo. Excellency, tuko na project kubwa ya maji yenye national government ikiongozwa na rais ukimsupport imetupatia total of 80 Kenya shillings 80 million, na hiyo project, Your Excellency, tunataka ukuje ufungue kwa sababu tunataka serikali ionyeshe ile kazi inafanya, na hiyo project inaendelea, nafikiria iko kitu 50% iishe, so in the next one month or so itakuwa imeisha, na hiyo area yote ya Kiamuguongo itakuwa tumesort mambo ya maji, na hiyo sio project ya mtu mwingine, ni ya national government yenye imeongozwa na rais, na ndio tulileta hapa. Tuko na area ingine hapa inaitwa Karoiro, pande hii inaitwa Kareti. Tuko na project ya Karoiro, Kareti Mwegoku. Kuomba Your Excellency utusukumie kidogo, tunataka milioni ingine 30 ndio tuweze kugusa kila mahali. Nikimalizia, wacha ni kushukuru kwa sababu ya zile barabara tunatengeneza hapa kwetu Kirinyaga na hapa kwetu Ndia.